Kwa Vihiga Boss, ningependa kuna gari inaenda shughuli ya dharura na mmeifungia moja peke yake kwa ajili ya muda. Try to hurry up please.
Our second.
Tuko watu wawili, tuko kwaya mbili hapa. Kwa hivyo tunaenda kuimba nyimbo mbili fupi.
Oh, Mungu wetu mpendwa, wetu mpendwa, bariki gavana wetu. Mungu wetu mpendwa, bariki gavana.
Asante. Asante.
Mtu anaamka asubuhi anaenda kwa pombe. Mtu anaamka saa 6 anaenda kwa pombe. Atafanya kazi saa ngapi? Kama asubuhi wewe umekunywa, saa 6 umekunywa, saa 10 umekunywa, utafanya kazi saa ngapi? Utajenga nchi saa ngapi? Na hiyo hali ya kukunywa iko maneno mbaya tunafanya. Tunakuta vijana wanaanza kushika wamama wa miaka 70. Sio inafanyika? Baba anaanza kushika mtoto wake juu ya pombe. Kama hiyo ndio maisha, si tuachane na pombe. Sisi kama national government tunahimiza umoja. Umoja wa hii nchi ndio Kenya itaendelea. So sisi kama wakazi wa hapa Vihiga tufanye kazi kwa bidii. Huwezi kupata mali bila kufanya kazi. Nasikia sio SportPesa, watu wanapata pesa. Ni wangapi wamepata pesa ya SportPesa? Fanya kazi kwa bidii.
Having a lot of challenges with our contractors who are our members. These guys who are our members have not been paid, some for 3-4 years, and they had taken loans from the bank. Most of them are being auctioned, and it is not fair at all. To that end, the national office has asked for the names of all contractors so that as a business lobby group, we have a united way of solving their problems. We want to get their names, we want to get the amounts of money which are owed by the county governments, so that these members of ours are paid so that they're able to do business. We cannot allow the county governments to impoverish our people. These guys' children cannot go to school. They cannot feed their children. They are living, they cannot even fuel their cars.
Some of them want other contracts, which they cannot do because this money is tied up in the county governments.
Chairman wetu Mlimi alisema contractors wanalia sana. Najua contractors watakuja kulilia wewe kwa sababu mimi ukiwauliza watakwambia mimi huwa naongea nao. Na last week nini, I'm sure tuliwalipa kitu kidogo. Sijui kama walikwambia walilipa kitu kidogo. Najua saa ile wamelipa kitu kidogo lazima wakuje kulilia wewe. Lakini contractors I'm sure hata saa ile uliongea walikuja kuniambia kwa gavana hatujamtuma. Kwa sababu tuko tunajua vile tulikuwa na challenges. Sisi ndio tumekuwa watu wa kwanza kuanzisha county government. Hatukuwa na county government in place. So lazima tuliketi tukatengeneza structures. Kuna challenges kwa nyumba mpya bana. Hata kama umeoa bibi, si lazima ujue vile mtafanya. Yeye ni mgeni, hajaolewa na mtu mwingine. Wewe ni kijana mgeni, hujaoa bibi mwingine. First time lazima akikupiga kidogo unaamuka. Unakumbuka, oh, I'm sorry, kumbe nilikuwa nimeoa.